Naam, natumai umuheri wa afya popote ulipo. Ujambo na karibu kwenye meza ya habari ni kujuze yaliyojiri. Langu jina ni Charles Ovakama Kitavi. Kati ya habari tulizozipa kipaumbele ni kwamba heka heka za kutafuta makomishona wa IEBC, majina ya walioorodheshwa yakiibua maswali ya uadilifu. KUCCPS yatangaza nafasi 13 za masomo ya ualimu katika taasisi za umma. Na Wizara ya Afya yasema yahitaji shilingi bilioni 9 kufanikisha mpango wa afya jamii SHA. Ujambo na karibu tena. Huduma ya kutafuta nafasi kwa wanafunzi katika vyuo vikuu na vyuo vya kadri KUCCPS vyatangaza nafasi 13,823 za wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo vya ualimu umma TCC, ambapo kipindi cha maombi kitadumu hadi tarehe 20 mwezi huu. Kulingana na mkurugenzi wa KUCCPS Dr. Francis Wahome, vyuo 39 vya umma na vyuo ualimu vinatoa jumla nafasi 2735 kwa kosi ya ualimu diploma, elimu ya sekondari na nafasi 11,088 kwa kosi za diploma ya elimu katika shule za msingi. Wanaotaka kujiunga na kosi za ualimu wa msingi wanahitajika kuwa na alama ya C plain katika mtihani wa kidato cha nne, na kosi ya elimu ya sekondari ni lazima kuwa na alama ya C+. Aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama Hannah Bandi, aliyekuwa mtume wa hali ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae na aliyekuwa afisa mkuu wa mtendaji ya tume ya uchaguzi ya IEBC James Oswago ni miongoni mwa Wakenya 37 waliotuma maombi ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa IEBC. Aidha, jopo linaloongozwa ni James Makanda lahitajika kutoa orodha kamili kwa wale watakaohojiwa kuwania nafasi hiyo katika wiki moja ijayo. Wizara ya Afya yahitaji shilingi bilioni 9 zaidi jitihada za kukwamua hazina ya bima ya afya jamii SHA. Kwa mujibu wa katibu katika wizara hiyo Eric Mutai, pesa hizo zitawezesha SHA kuimarisha pesa zinazotolewa kwa wanaotibu kupata matibabu hospitalini. Hata hivyo, mbunge mwanachama wa kamati ya afya kwenye bunge la kitaifa wanaonya kwamba pesa hiyo ni kidogo kuwezesha huduma ya afya kwa wote bila malipo.